Na maandamano yako kikatiba. Kwa nini CCM wakitaka kufanya maandamano wamefanya mpaka Kizimkazi kule hawajazuiliwa? Kwa nini sisi tu ndio tuzuiliwe?
Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Gachi TV. Moja ya siku ambayo imekuwa ni ngumu kwa baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakiwemo viongozi wa chama hicho Freeman Mbowe, Tundu Lissu, Lema na baadhi ya wanachama wengine. Ni siku ya leo tarehe 23 Septemba 2024, siku ambayo chama hicho kilipanga kufanya maandamano jijini Dar es Salaam. Maandamano hayo yalikuwa ni ya kupinga vikali vitendo vya utekaji pamoja na mauaji ya kiholela ambayo yamekuwa yakitokea. Katika siku ya leo baadhi ya wanachama wa chama hicho wameweza kuyatoa ya moyoni. Mpenzi mtazamaji, kijana huyu anaitwa Francis Mbora ambaye ameweza kuzungumza mambo mazito ambayo watu wengi hawakudhania kutokana na hali jinsi ilivyokuwa katika jiji la Dar es Salaam. Yeye pekee ndio aliyetokea amevalia mavazi maalum kabisa kwa ajili ya shughuli ya kuandamana, lakini cha kushangaza zaidi amekuwa na ujasiri usiokuwa wa kawaida kiasi cha kwamba baadhi ya watu wamemshangaa sana kijana huyo. Mpenzi mtazamaji, na hii ni video yake ambayo anahojiwa na mwandishi wa habari kutoka Jambo TV. Karibu msikilize pia uweze kutudondoshea komenti yako kwamba ni kwa namna gani kijana huyu ameweza kuwa na ujasiri wa namna hiyo.
Kwa nini? Mbona unaniuliza tena mwenyeji shehe?
Nataka kufahamu bana, wewe ni mwenyeji wa hapa au umekuja kwa ajili ya shughuli ya leo?
Ama na wewe ni wasiojulikana?
Wewe ni nani unaitwa?
Mimi naitwa Gaspar Francis Mbora.
Unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Swala la kuishi tuachane nalo. Kwa usalama wetu tuachane nalo, tuendelee.
Unazungumziaje tukio hili la leo? Na
Tukio la leo liko kikatiba na sio tukio lililobuniwa. Maandamano ni sehemu ya watu kufikisha hisia zao kwa kile wanachokikubali ama kile wasichokikubali. Maandamano yako kikatiba. Jeshi la polisi wanachotakiwa kukifanya ni kutulinda, sio kutusambazia gari za kivita kama tuko vitani. Wangekuwa wana nguvu hii wangekuta washakamata wale wasiojulikana wanaotuteka, wanaotuvizia. Sasa hivi hakuna aliyoko salama shehe. Tunatembea na firimbi masaa yote. Kuona kwamba akitokeza hata noa mbele yako upige hata firimbi upate msaada. Ni nchi gani sasa hivi mtu anatembea kwa hofu na mashaka? Alafu wanakaa wanasema ni mambo ya kawaida tu. Aje. Kwa nini wasiseme kuna viashiria vya utekaji? Tumsikilize nani? Katibu mkuu wa CCM alisema kwamba kuna genge la watekaji. Katibu mkuu wa CCM.
Lakini yeye akasema kwamba njia ya kunusuru ni maandamano, kwamba inaweza kuwa njia sahihi.
Wale waliompiga Tundu Lissu risasi mpaka leo wamechunguzwa na nani? Na wamekamatwa na nani? Ili tuwaamini hao jeshi la polisi. Mpiga Tundu Lissu risasi mpaka leo wamechunguzwa na nani? Na wamekamatwa na nani? Ili tuwaamini hao jeshi la polisi. Hoja yangu ni kwamba waache raia wafikishe, waonyeshe hisia zao kwa mujibu wa katiba. Maandamano hatujabuni sisi, maandamano yako kikatiba. Hawa ndugu zetu wa jeshi la polisi wanaoyafanya leo na wao yatawatokea kwa watoto wao. Si wanazaa, si wana watoto. Akisikia mtoto wake katekwa na wasiojulikana atakuja kutugagi na mabomu hapa. Hizi haya mabomu wanaotumia haya, tunaweza tukaomba hata mataifa ya nje wasitupatie misaada, kwa sababu ndio anatumika kuja kutunyamazisha haya mabomu haya. Na risasi zinanunuliwa kwa kodi zetu. Leo Muhimbili wako watu wangapi wamelala hawana pesa za kuwatibia? Nchi gani mtu anachukuliwa kwenye gari mchana kweupe na SMG na pingu? Nani anatembea na pingu kama sio hawa maaskari? Kuna mtu ana pingu raia wa kawaida? Nataka muelewe, msio mnapotoka. Chama chochote cha siasa hakipati ruhusa ya polisi wala ya Chama cha Mapinduzi. Jeshi la polisi wako kwa sababu ya kulinda Chama cha Mapinduzi na sio raia. Tuelewe hivyo. Chama cha siasa hakipewi ruhusa na jeshi la polisi. Chama cha siasa kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi na maandamano yako kikatiba. Kwa nini CCM wakitaka kufanya maandamano wamefanya mpaka Kizimkazi kule hawajazuiliwa? Kwa nini sisi tu ndio tuzuiliwe? Wasiwasi kutanda ni uoga wao tu wa jeshi la polisi. Wala Chadema hatuko kwa sababu ya vita, tuko kwa sababu ya kushinikiza serikali ichukue mamlaka ya kutimiza yale ambao watu wetu wanauawa kila siku. Tumechoka kuuawa shehe. Mtu anaenda kumchomoa mtu kwenye gari. Usalama wote wanaotuwekea sasa hivi, kwa nini wasiweke usalama wao kudhibiti hao wasiojulikana? Na nataka achunguze jeshi la polisi gharama zilizotumika tangu juzi ni shilingi ngapi kuweka magari barabarani na salama iko salama, wanaua ni akina nani? Watuletee basi hao wanaotuua.
Hao wanaotuua watuletee, watuambie hii nguvu kubwa ambayo jeshi la polisi wanatumia, wangetumia kwenda kuwakamata hao wasiojulikana, sio raia ambao ni innocent kama sisi. Tutafanya maandamano na uzuri Umoja wa Mataifa wanaona kinachoendelea leo Tanzania sio kitu kigeni sana. Kwa nini ikifika ni Chadema kufanya maandamano kushinikiza serikali itimize lile takwa la kikatiba ambalo kwa mujibu wa katiba yetu jeshi la polisi lina haki ya kulinda raia na mali zake, lakini sasa hivi tumekosa wasiwasi nao, wana haki ya kuua raia na mali zao. Ndio tunasubutu kusema kwa haki hii kinachoendelea sasa hivi hakuna aliyoko salama na wala hatuna imani nao tena. Kwa nini wanatumia nguvu kubwa kudhibiti haya maandamano? Wasitumie nguvu kubwa kutafuta hao wasiojulikana.